Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu.
Sawa,
Twende ukanipe talaka. Hadi wewe mchonganishi mwenyewe, naomba twende kwa mwenyekiti ukanipe talaka.
Taratibu sasa.
Nakwambia twende kwa mwenyekiti ukanipe talaka.
Taratibu sasa.
Bwana mjumbe, hebu niambie bwana ulipotoka kwanza.
Nataka nifuge ng'ombe.
Ah, ng'ombe. Wewe.
Mwenyekiti. Odi mwenyekiti.
Karibu.
Asante.
Taratibu basi.
Ah, tena sifanyi.
Karibu.
Asante.
Pole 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 pole.
Tena unasikia wewe? Kwa ulivyonichanganya unasikia? Imefikia stage basi. Mwenyekiti.
Mwenyekiti, niacheni nifanye kazi mimi.
Tulia.
Niacheni nipige hivi inawezekana.
Hebu mshikilie kwanza
huyu. Ndio kunipiga mimi kweli huyu?
Wewe hebu tulia kwanza. Hebu tulie basi.
Kweli, Sawa, sawa.
Hebu jila
Yangu. Ngoja niondoke, nimeshakufikishia ujumbe mimi na
Nashukuru shoga kwa ujumbe.
Na huyu nani?
Huyu ndo mbea huyu. Mbea huyu ndo kasababisha yote haya. Bila huyu isingetokea huyu.
Tulia sasa kijana.
Mwenyekiti. Huyo mwanaume unavyomuona namlisha.
Ndio.
Namvisha kwanza, yani in short anaishi kwenye nyumba yangu.
Upendo.
Namfanyia kila kitu unavyomuona, yani namhudumia kama mtoto mdogo, lakini bado anakuja kuishi na mwanafunzi. Anatembea na mwanafunzi huyo. Inakuja kweli?
Umeielewa hiyo?
Nimeshaielewa.
Ehe.
Oh, Simon ye. Simon wewe ukufananisha. Oh, Simoni. Njoo mwanangu, na shida na wewe mara moja rafiki yangu. Tumepotezana kitambo sana rafiki yangu. Njoo mara moja. Ah, rafiki yangu.
Ah, Mr. Gabu.
Inakuaje?
Safi.
Za siku.
Nzuri.
Huyu anatembea na chombo cha dola. Eh?
Haswa?
Unaweza ukatembea na chombo cha dola? Huyu ni miaka 50.
50 huyu?
50 anakula 50 huyu.
Sio kweli jamani, sio kweli.
Wewe ulijua kwamba huyu nani atashika sehemu ya ngapi huyu?
Kwanza atakiwa akapimwe huyu.
Ah, mwenyekiti sio kweli.
Anaweza kama achia hata magonjwa.
Huyu 70 tunampa 70.
70.
Eh, 70 kabisa, miaka 70.
Eh, wewe kaka vipi? Ah ah.
Vipi Janet? Za siku nyingi?
Safi.
Mbona unanisukuma? Shida nini mpenzi wangu?
Mimi mpenzi wako?
Naona umebadilika siku hizi na gari kabisa.
Kama unavyoona jamani.
Ndugu yangu, yani uko vizuri.
Da kule sio kwa mchezo, unajua tena kule oni watu yani wanakimbia kule hivi.
Kule kuko vizuri, mnapendeza nini?
Za hapa.
Nzuri tu hapa kijijini.
Ah, rafiki yangu kijijini sio poa hapa. Juzi hapa nimefika hapa jioni hapa nikanunua vocha nenda nyumbani pale. Nikawa nimeibiwa kila kitu na vijana ambao sielewi.
We.
Miaka 70 huyu inamuhusu huyu.
Hapo nimeshakuelewa kabisa. Nimekuelewa kabisa. Yaani sikupingi. Lazima Mama Samia lazima akupigie simu akupe hongera.
Mbona uonekani mamangu?
Kwani hapa hujaniona?
Nimesha kuona lakini hujui kama mimi mpenzi wako.
Mimi mpenzi wako?
Wewe ni mpenzi wangu, unanisahau leo wakati tumeishi na wewe toka zamani, kuanzia enzi za utoto kabisa, leo unanisahau. Shida nini? Unikumbuke kabisa mimi watoka zamani.
Sikukumbuki, nielekeze.
Ah, mimi watoka zamani kabisa. Na nimeshaleta mpaka barua kwenu, shida nini?
Hiyo barua umempa nani?
Nimeshawapa wazazi.
Wazazi?
Mm.
Sasa hiyo barua uliyopeleka kwa wazazi, kawaoe wazazi, sio ndio nioe mimi. Wewe vipi wewe?
Mwenyekiti, mimi naomba niende nyumbani.
Alafu wewe nyamaza. Zabua wewe umeyakoroga afu nakuja kunipigia kelele hapa. Sawa? Hebu nyamaza.
Mwenyekiti, naomba na taratibu mwenyekiti.
Alafu huyu nini na wewe?
Yaani kiukweli haki ya Mungu, wewe tumesingiziwa haya mambo ya kusingiziwa.
Wewe umesingiziwa, wewe ni nani yako huyo?
Huyu ni mimi mwanafunzi wangu.
Mwenyekiti,
mwenyekiti. Eh, vipi huko? Sasa mbona haraka haraka wewe umeiboko?
Ah, hamna mwenyekiti.
Eh, vipi? Hebu ongeeni haraka haraka, mimi nina shida hapa kwanza.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Kilichonileta hapa Nili tatizo.
nini?
Huyu ni mwanangu mimi.
Huyu mwana huyu?
Ndiyo mwenyekiti.
Shikamoo mjomba.
Wale wale.
Habari za nyumbani.
Nzuri kidogo. Mimi mjomba, nimekuja kudai talaka kwa huyu mume wangu ambaye ni mtoto wa dada yako.
Sawa sawa.
Tumeshindana.
Talaka tena mama mkwe?
Nachotaka ni talaka mjomba yangu. Sina mengi, usitake nikukashifu, usitake nikakutukana. Nachotaka ni talaka kwa huyu mtoto wa dada yako.
Pole kwa kilicho kutokea ndugu yangu.
Bwana asante, ila kibaya zaidi sasa ni kuwabadilisha. Nilikuwa na promise na demu.
Kufika kule demo kanikataa kwamba sina hela, sina nini. Maana kuna hela aliniomba 50,000. Nikamwahidi pa nitakuja nikupe hiyo 50,000, maana nilikuwa na hela jamii na hela mfukoni.
Sasa mimi cha kukusaidia Mr. Gabu.
Ndio.
Wewe si una kibiashara chako wewe?
Ndio.
Ungeendeleza hicho kibiashara chako, maana huko nako kwenda ndugu yangu unapotea.
Rafiki yangu shida upendo. Si unajua mtu ukipenda hivi rafiki yangu unakuwa kama vile chizi.
Yule asikuchanganye yule, fanya biashara zako.
Ndio.
Unaona kabisa hapa mabinti hapa kijijini, yani hawaeleweki. Wewe ungetulia.
Shida ya mapenzi rafiki yangu. Si unajua kupenda huku rafiki yangu sio poa sasa. Yaani
Achana na mapenzi. Tafuta hela.
Hilo shauri lako nitausikiza sometime, labda kidogo nitausikiliza lakini. Ila basi
Unajua maisha ndo haya haya ndugu yangu.
Au sio?
Eh.
Poa rafiki yangu. Dua.
Kwa hiyo ukimwamrisha akanipa talaka mbele ya mwenyekiti, mimi na wewe na yeye pia sina maneno na nyie. Nachotaka ni talaka.
Sasa mwenyekiti, mimi nachokuomba Sasa hivi wewe mjomba wewe, eh?
nini?
Mjomba sio kweli, mjomba sio kweli.
Wewe huyu nani yako wewe? Mimi wewe nakuuliza huyu nani yako?
Mjomba, mwenyekiti, mwenyekiti.
Wewe
Mjomba, kama unavyojua huyu mtoto dada yako anaishi kwenye nyumba yangu. Namlisha, namvisha, namfanyia kila kitu kama mtoto mdogo, lakini bado amekuja kunichitia. Anatembea na mwanafunzi.
Mjomba, yani kazi kila siku nakaa nawe nakushauri.
Zile zilikuwa ni enzi za Nyerere. Hizi ni enzi za Samia. Upo?
Sawa, nakusikia lakini nasikia saizi unaishi na yule kibonge mwenye matako kama pawatila. Kumbuka mimi saizi naanza kung'aa nini, nauza miwa pale. Nielewe basi mpenzi.
Hebu nipishe wewe. Vipi wewe?
Wewe ni wa kwangu.
Huyo unayemwita kibonge, unayemsemea sijui kibonge, sijui nani. Huyo kibonge ndo anayenipa kila kitu chenye nikitaka.
Nachotaka ni talaka.
Wewe Wewe haya yataisha, wewe subiri sawa.
mimi nataka talaka.
Kwa wewe mume wako unamsamea au umsamei?
Simsamei, nachotaka ni talaka.
Wewe unamsikia mke wako?
Mimi mwenyekiti, mimi bado nampenda, siwezi kumpa talaka kala.
Unanipenda, unatembea na mwanafunzi mume wangu.
Unampa talaka umpi?
Mimi mwenyekiti bado nampenda.
Hebu toka kwanza wewe mwanafunzi, toka, ondoka.
Asante.
Nenda. Ehe.
Nachotaka ni talaka.
Niamini mimi mwenyekiti, sawa?
Kwa hiyo niende nyumbani, talaka yangu itanifuata.
Wewe nenda nyumbani huyu, yani
mimi naenda nyumbani, lakini baba Kamenye.
Subiri wewe.
naomba talaka yangu.
Sasa
naomba talaka ini.
Nenda. Ehe.
Mwenyekiti.
Mjomba wake.
Sasa mimi mwenyekiti, nadhani nimefika.
Ndio.
Sawa? Najua huyu ni mwanangu.
Hebu subiri kwanza. Wewe na huyu nani?
Huyu ni rafiki yake na huyu.
Nilijua ndo wale wale bana. Si unajua hivi mchepuko chepuko hivi.
Namna huyu ni rafiki yake, ndio kaniletea taarifa nyumbani.
Ndio.
Sasa mwenyekiti, nilichokuona kuomba, na kuomba tukae chini tulijadili tukiwa mimi na wewe. Sawa mwenyekiti? Mimi ninachokuomba tulijadili tukiwa mimi na wewe kwa sababu hii ni kesi mwenyekiti.
Alafu yeye aende wapi?
Tuwe naye hapa hapa.
Ehe.
Sawa. Yaani iwe siri, najua ili tatizo limekuwa ni tatizo mwenyekiti, na wakunifunga ni wewe. Kwa mimi ni mzazi wa huyu kijana.
Ehe, wewe unataka usemaje?
Nilichokuwa nataka mimi mwenyekiti. Mimi nilichokuwa nakuomba hii siri. Yaani tutunze siri mimi na wewe.
Siri?
Sasa nachokuomba mwenyekiti, nisaidie kitu hiki.
Hii ni siri hii.
Sawa mwenyekiti, nimekuomba. Hili swala limefika kwako, halijafika makao makuu. Nachokuomba mimi, nakuomba nikupe 200,000 mwenyekiti.
Hivi hata nikwambia nitolee kiji 50,000 hapo unacho?
Mpenzi wangu, hebu tu.
Hebu weka kaka nakujua.
Siwezi nikakubali mpenzi wangu.
Tena ujiheshimu mbwa wewe. Ala. Afu wewe jiheshimu we kaka.
Na biashara yangu lakini nitakuja kuua mtu kwa ajili yako kabisa. Hata kama lakini mimi nitaua mtu kwa ajili yako mchumba wangu.
Wewe mjumbe. Hivi huyu ana akili kweli huyu mjomba wake huyu?
Hii tunapeleka kwa mkuu wa wilaya.
Haswa wewe ndio umeongea neno.
Sawa, mtusaidie.
Wewe unaenda kuozea jela, wewe usiwe na shaka, jela inakuhusu sawa. Kwanza umekaa hapo kwenye kiti cha mwenyekiti. Hebu kaa hapo. Kaa chini.
Mwenyekiti, nakuomba nisikilize. Mjumbe, nachokuomba mnisikilize.
Tutakusikilizaje?
Kama nilivyowaambia. Sawa. Japokuwa mlipinga swala langu la 200,000, naombeni angalau 300,000 ili swala liishie hapa hapa.
Wewe mjumbe, wewe unasemaje?
Hiyo ni milioni baba.
Eti hapo penyewe.
hiyo ni milioni
Ehe. Nilikuwa nakutafuta, njoo. Sogea. Sogea.
Shikamoo dada.
Saizi saa ngapi?
Samahani mwenyekiti. Tufanye hivi.
Nini?
Shusheni shusheni basi jamani.
Shushe?
Milioni yote hiyo jamani. Hamuoni hali ya watu jamani?
Hali kwani wenyewe walikuwa hawajui kwamba hii hali mbaya hii?
Unasikia mwenyekiti? Hebu naomba kwanza ili lishe kimya kimya.
Kimya kimya kivipi?
Unasikia bwana?
Fungukeni kimya kimya kivipi?
Yakienda juu sana itakuwa lawama kwako mwenyekiti, huoni wewe?
Mimi ndo nitakuwa sasa ndo safi sasa mimi ndo maana mimi natetea hii hali.
Unasikia mjumbe? Ndio maana nimesema hivi. Kule ni pesa hiyo, mnaonaje jamani?
Hebu fanyeni hivi sawa? Wewe unasikia mjumbe? Sawa? Wewe unajua hawa ndio vijana wetu sawa? Kwa hiyo hapa inatakiwa tu hapa sawa, wajichange change watoe hata 800,000 hivi sawa? Watoe hiyo nani? Wewe hiyo 200,000 sawa? Iwe 800,000. Vipi hapo unaonaje hapo?
Hapo piga ya kichwa.
Eti Imekaa Wewe hebu bana hebu jikataeni kwenye 800,000 basi muondoke.
piga ya kichwa. fresh.
Mwenyekiti. Samahani, niko
sitaki maneno, nataka 800,000. Mbona hawa wananiche?
Nimeshakuelewa, niko chini ya miguu.
Hawajui kwamba tumewapunguzia hawa.
Mjomba.
Tuliza akili wewe.
Wewe jamaa tulia, ungetulia jamaa.
Mwenyekiti, mimi hela nilionayo saizi hapa sitaki lifike mbali, nimekubali. Na shilingi 500,000 tu na kuomba mwenyekiti ili swala liishe mwenyekiti.
Vipi?
Tutanua ng'ombe.
Mimi kuna ka sehemu kule nitaka ni Sasa kamalize vipi?
kamalize. Piga ya kichwa.
Oya faster malizeni.
Hiyo imeshapita hiyo. Vipi? Iko wapi hiyo hela?
Mwenyekiti, hiyo hela.
Iko wapi hiyo? Umeona sasa mambo haya. Yaani
mkono mtupu haulambwi.
Eti
nakuomba kama una namba ya simu, naomba nipe namba yako ya simu.
Chapu wae wewe huo mkwanja umeshaingia chapu.
Nitajie namba mwenyekiti.
07 44 42 99 82.
Sawa sawa. Sasa mwenyekiti, hilo swala limeisha. Sawa.
Wewe unaleta lini kwanza?
Yaani nakuingizia muda si mrefu, natoka hapa naenda kuingizia hela yako mwenyekiti.
Tusijione wabaya.
Nimeshakuelewa.
Wenye hela tusijione wabaya.
Nimekuelewa mwenyekiti.
Ili jua lisizame, sawa?
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
Nyanyuka nyanyuka, ondoka. Unatembea?
Sasa
Fanya kiburi huyu.
Hebu sogea hapa.
Shikamoo dada.
Yaani hivi eh? Wewe huu muda ndio kutoka shule?
Yaani dada,
piga magoti. Nieleze, ulikuwa na nini?
Leo kulikuwa na kazi nyingi kwa dada shuleni.
Kwa kweli mwanaume huyu. Kwa kweli, yani nilitokea kumpenda lakini kwa alichonifanya hamna kabisa. Kunichanganya mimi na mwanafunzi. Yaani ananichanganya na mwanafunzi kabisa, yani haoni hata aibu. Na nasubiri tena.